Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi amesema kuwa serikali imeamua kutoa haki miliki za mashamba ya mikarafuu kwa wakulima ili malengo ya mapinduzi ya mwaka 1964 yafikiwe na kuwawezesha wakulima wa karafuu kupata tija. Dr. Mwinyi amesema hayo alipokuwa akizungumza na wakulima wa karafuu katika hafla ya uzinduzi wa ugawaji wa hati miliki za mashamba ya mikarafuu kwa wakulima yaliyofanyika katika ukumbi wa mikutano Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba. Amesema kwa muda mrefu wakulima walikuwa wakiyashughulikia mashamba ya serikali walikosa tija kutokana na mashamba hayo kukodishwa kwa watu wengine wakati wa mavuno, jambo lililowakatisha tamaa na kuwafanya kushindwa kuyaendeleza mashamba hayo. Hii ni Al Noor TV Online. Mimi ni Ali Ngome Ali.
Ndugu viongozi na ndugu wakulima, nafahamu kwamba sababu kubwa inayopelekea mashamba haya kutelekezwa na kuachwa kuendelezwa ni kwa namna wakulima hawa wanapokosa faida wakati wa msimu wa karafuu. Pale wanapoamua kuyashughulikia na kuyaendeleza na mazao kuwa mazuri, hutolewa maamuzi ya kukodishwa kwa watu wengine na faida zaidi hupatikana kwa wanaokodi mashamba hayo. Serikali imeamua kutoa hati rasmi za matumizi kwa wananchi waliokabidhiwa mashamba hayo kwa utaratibu maalum utakaowekwa na serikali. Serikali ilifanya tathmini ya kina ikiwemo kutafuta ushauri wa kisheria kutoka kwa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali katika kuangalia namna bora ya kuweza kuwakabidhi mashamba haya wananchi ili yale malengo ya mwaka 1964 yaweze kufikiwa kikamilifu. Hatua ya kutoa hati hizi kwa wananchi kutawezesha kupatikana kwa faida nyingi zikiwemo kuondoa migogoro ya mipaka baina ya watumiaji wa mashamba hayo pale mashamba haya yatakapopimwa rasmi na kila mmoja kupatiwa hati yake kama tulivyoelezwa hapa na waziri, kuweka kumbukumbu vizuri kwa kufanya usajili wa mashamba hayo na kuwapa uhakika wa umiliki wananchi watakaopewa hati hizo.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusudi akakusudia kuja kuwaona kwa wakulima wa karafuu na kuwafanya awamilikishe ili kila mmoja amiliki mwenyewe shamba yake. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, asante. Na sisi kwa kuahidi Mheshimiwa Rais, ifikapo tarehe 29 inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kila mkulima wa karafuu atakwenda kukuwekea tiki mapema.